Somo linaitwa kushughulika na adui anayekutenda kwa akili. Adui anayetenda kwa akili, wewe hautajua kama yeye ni adui yako. Adui anayetenda kwa akili anaweza kuwatumia wengine, halafu yeye akabaki kuwa rafiki yako, lakini ndo adui yako mkubwa. Sasa tunaenda kushughulika kwa hili. Ombi langu kwa Mungu ni kwamba umekuja kwenye ibada hii kwa faida na si kwa hasara. Ukatoke mahali hapa kama yuko adui anayetenda kwa akili na humjui, Mungu akamfunue kwenye maisha yako, Mungu akupe kumshinda huyo na ukafanikiwe katika yale ambayo unayatarajia kwa Mungu. Kutoka sura ya kwanza. Kutoka sura ya kwanza tasoma mstari wa 8 hadi wa 11. Kwa yule anayeandika, tunashughulika na adui anayetenda kwa akili. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 11, Biblia inasema, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaita watu wake, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatendee kwa akili. Sema tuwatendee kwa akili. Tuwatendee kwa akili. Huu ndio mpango wa yule adui wa Israeli, kwamba tuwatendee kwa akili. Kwa wako maadui kazi yao ni kuwatendea watu wa Mungu kwa akili. Sasa huyo Biblia inaendelea kusema, na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita wao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi. Sema wasimamizi. Wakaweka wasimamizi juu yao. Haya ambayo nasema yarudie ndio point hasa ujumbe wa leo, kwamba tuwatendee kwa akili, tuwawekee wasimamizi. Lakini Biblia inaendelea kusema ili juu yao wawatese. Sema wawatese kwa mizigo yao. Biblia inaendelea kusema nao wakamjengea Farao mji na kuweka akiba Pithoni na Ramesesi. Neno la Mungu hili linatufundisha mambo gani? Neno hili la Mungu linatufundisha habari za wana wa Israeli. Wana wa Israeli tunafahamu walienda kule Misri kwa sababu ya mtu aliyeitwa Yusufu, mtoto wa Israeli mwenyewe, mtoto wa Yakobo. Yusufu akaishi miaka 110 akaondoka duniani. Wana wa Israeli wakaendelea kuongezeka, wakawa taifa kule, sawa na ahadi ya Mungu aliyomwambia Ibrahimu na aliyomwambia Isaka na aliyomwambia Yakobo mwenyewe. Waisraeli wakawa wengi wakiwa Misri. Biblia inasema akatokea Farao asiyemjua Yusufu. Huyu Farao akageuka kuwa adui yao. Kazi yake ilikuwa ni kuwatesa Waisraeli na kuwanyanyasa kwa mambo mbalimbali. Lakini hakuwanyanyasa tu moja kwa moja, alisema hivi, na tuwatendee kwa akili. Kwa wako watu au wako maadui wanaweza kuwa ni majini, mapepo, nguvu za giza, wachawi, washirikina, maajenti wa shetani wa kila namna. Wanaweza kusema tumtendee kwa akili huyu. Sasa kwa Waisraeli walisema tuwatendee kwa akili. Jambo la kwanza, mstari wa 10 anasema hivi, wasije wakaongezeka. Kwa adui huyu lengo lake Waisraeli wasiongezeke, maana yake awatendee kwa akili. Sasa kile alichokipanga kuwatendea kwa akili ni kitu gani? Kile alichopanga kuwatendea kwa akili ni kitu gani ili wasiongezeke? Aliweka wasimamizi, wale ambao wanawasimamia wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa ni watu wa Mungu kama ulivyo wewe, lakini waliwekewa wasimamizi kuhakikisha, hebu fuatilieni huyu, tunahakikisha afanikiwi kwenye eneo fulani, hebu mfuatilieni. Wale ambao wako upande wa shetani wanawekwa kuwa wasimamizi. Unaweza ukashangaa kuna vitu kwenye maisha yako unang'ang'ana sana viendi, kumbe umewekewa wasimamizi na humjui adui ni nani. Wakati mwingine unaweza ukadhani huyo msimamizi ndo adui. Sasa Farao akaweka wasimamizi. Wale wasimamizi kazi yao ni kuangalia uzao kwa Waisraeli. Kila uzao wa kiume walihakikisha mtoto wa kiume anakufa. Ndio kipindi kile Musa anazaliwa, unaona mazingira aliyotokea. Musa anaamua mama yake anaamua kumweka kwenye kisafina, anamweka kwenye mto Naili kwamba mwanangu ukipona na upone, ukifa na ufe. Waisraeli hawa hawajagundua kwamba adui yao ni Farao. Wanajua tu wale wasimamizi wale wa Misri ndio adui zao. Adui Farao ni mfano wa shetani.
Ukisoma maandiko katika Ezekieli inasema hivi, ewe Farao joka kubwa lioteao. Maana yake shetani alikuwa katika vazi la Farao. Wakaamua kuwatenda kwa akili wana wa Israeli. Lengo lao wawatese, lengo lao wasiongezeke, lengo lao waendelee kuwa watumwa wa kwao. Sasa haya yanatokea, si kwamba hayapo, hata leo yapo. Maombi yangu kwenye ujumbe huu ni kwamba kama yuko mtu ana maadui wanaomtenda kwa akili na hawajui, basi Mungu ampe neema, amjue adui, amshinde adui, na huyo adui atoke kwenye maisha yake. Wewe sifahamu baraka yako ambayo unaona kama inasumbua ni kitu gani. Inawezekana kuna adui anakutenda kwa akili sana. Anaweza kuwa ni rafiki yako na akifika anaanza kuwasema wengine kwa wabaya, kumbe yeye ndo mbaya sana kwako. Kama dada mmoja ambaye aliniambia alikuwa anaumwa kichwa miaka 3. Lakini kila akienda kazini kuna rafiki yake mmoja wa kike, akifika lazima amguse kichwani. Rafiki yangu au jambo si jambo, anamgusa kichwani. Kumbe yule alikuwa ni agent wa shetani. Lakini kwa sababu anaongea mambo mema, wanapanga mipango mema, anamna, hebu niambie, unatamani Mungu akufanyie nini? Mwakani una mipango gani? Nanunua kiwanja, nafanya hiki, mwaka unaisha hakuna kiwanja, hakuna nini. Adui ni yule yule na anamtenda kwa akili. Kwa leo nataka tushughulike na maadui ambao wanatenda kwa akili kwa namna yoyote kwenye maisha yetu. Biblia inasema wewe unao maadui. Maadui hao ni wakuu wa anga, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Ndio Waefeso 6:12 inavyosema. Unaweza ukaona mtu anateswa na mapepo, kumbe tu kuna mchawi. Ya wewe unang'ang'ana na mapepo, unayatoa yatarudi, unayatoa yanarudi, kumbe kuna mchawi ndo anayetuma mapepo. Wanamtenda huyu kwa akili. Lengo lake nini? Achanganyikiwe. Lengo lake nini? Asifanikiwe. Lengo lake nini? Mambo yake yaharibike. Sasa leo nataka tukashughulike na maadui wa namna hiyo. Wangapi tuko pamoja? Mungu awabariki sana. Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Kama yuko adui anayekutenda kwa akili, Mungu akamfunue kwenye maisha yako. Waisraeli wala hawakujua kwamba kuna watu wametumwa kuua watoto. Mama amebeba mimba miezi 9, kumbe kuna adui amewekwa auwe tu mtoto. Akijua tu ni wa kiume, uwa huyo. Kwa anaambia, oh, bahati mbaya. Huyu mtoto imekuwa bahati mbaya. Sio zote ni bahati mbaya. Kulikuwa na adui anayetenda kwa akili. Sasa mimi sifahamu kwenye maisha yako. Anaweza kuwepo adui anayekutenda kwa akili ili ufukuzwe kazi. Unaweza ukashangaa tu bana, tumepunguzwa wafanyakazi na mimi nimepunguzwa, imekuwaje? Kumbe kuna rafiki yako sana unayemwamini na ndo anakutenda kwa akili. Unaweza ukashangaa unateswa na ugonjwa, unateseka, unateseka, kumbe kuna pepo limetumwa, kuna nguvu za giza zimetumwa kukutenda kwa akili. Huwezi jua kama ndo adui yako. Inawezekana unaishi na watu unawapa siri zako nyingi, kumbe wachawi. Unampa mchawi siri yako na huyo hataki ufanikiwe, anakutenda kwa akili. Sasa leo nataka tukashughulike na maadui wa namna hii. Tuna muda mfupi tu, na ujumbe huu hasa unatupeleka kwenye maombi. Kutoka 1 mstari wa 10. Huyu adui wao aliwawekea wasimamizi wa kuwasimamia, kuhakikisha hakuna kinachoendelea, kuhakikisha hakuna ushindi wanaoupata, kuhakikisha wanaendelea kuwa watumwa, kuhakikisha wanaendelea kunyanyasika, kuhakikisha wanateseka. Aliwawekea adui wa namna hiyo, lakini wao hawakumjua hasa kinara wa hiyo vita ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka tukashughulike na adui. Adui anayetumia akili, ujue anatumia akili kweli. Biblia inasema tuwatende kwa akili, na wakaanza kuwatenda kwa akili kweli. Walichokuwa wanakifanya hawakujua wanapigana na nani. Hawakujua adui yao ni nani. Hawakufahamu. Alikuwa tu ameamua kuwatenda kwa akili. Sasa leo kama yuko adui anayekutenda kwa akili, ni mchawi afu ndo rafiki yako na hujui. Wakati mwingine unaona kwenye ulimwengu wa roho unakataa, unasema haiwezekani, fulani kabisa haiwezekani. Sasa Mungu anadanganya kama ni Mungu amefunua. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Unaona kabisa kwenye ulimwengu wa roho kwamba leo nimeona naingizwa kwenye shimo, na anayeniingiza kwenye shimo ni fulani, ananichapa viboko niingie kwenye shimo nikadondoka. Unadhani kawaida tu. Kumbe kuna mtu anakutenda kwa akili na ni mtu wako wa karibu vile vile. Leo nataka tukashughulike na hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini huyu Farao alitaka kuwatesa wana wa Israeli? Kutoka sura ya kwanza mstari wa 9 inasema hivi: watu hawa ni wengi, wana nguvu kuliko sisi. Kwa alijua Waisraeli wana nguvu kuliko wao.
Kumbe wana nguvu. Sasa tunawatenda kwa akili, hawatajua. Wakisikia tu msiba hawatajua nini kimetokea. Watazani, unajua wanadamu tumeumbiwa kufa. Tunakufa kwa majira ya Mungu, sio kwa majira ya mchawi wala mganga. Tutakufa kwa majira ya Mungu, kwa ratiba ya Mungu. Biblia inasema Daudi akalala, lakini majira ya Mungu yalipofika. Kwa hatuondoki kwa ratiba ya mganga wala mchawi wala mshirikina au mkuu wa giza au jini wa namna yoyote. Tunaondoka kwa wakati wa Mungu. Lakini wako wanaotendwa kwa akili na wanaondoka si wakati wa Mungu kweli. Leo Mungu akupe kushinda juu ya adui huyo anayekutenda kwa akili. Unadhani ni rafiki yako mzuri, mnashirikiana kwa mambo mengi sana, lakini ndio adui yako mkubwa na haujui. Katika haya maisha msikilize sana Roho Mtakatifu. Wengi wamebishana na Roho Mtakatifu. Wengi wamebishana na Roho Mtakatifu, wamesema na wao wamewaambia. Wamebishana kwa sababu gani? Haiwezekani fulani kabisa awe hivi. Kutenda kwa akili. Omba Mungu akupe kujua. Ukitaka kujua maadui wanaotenda kwa akili, unaweza kuangalia kitabu kile cha Esther. Kitabu cha Esther sura ya 3. Esther sura ile ya 3. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Kitabu kile cha Esther. Esther sura ile ya 3, naomba nisome tu haraka haraka na kuna kitu utakuwa umejifunza. Kitabu cha Esther sura ya 3, naomba nisome. Tasoma mstari ule wa kwanza, alafu nitaruka nitasoma mstari wa 5 na wa 6. Esther sura ya 3, Biblia inasema, baada ya hayo mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bini Hamedata Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwa pamoja naye. Mfalme akampandisha cheo Hamani. Huyu Hamani alipopanda cheo, Hamani akasema ngoja niwatendee kwa akili wa Israeli wafe wote. Mstari wa 5 na wa 6 Biblia inasema, hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana. Akaona si shani kumtia mikononi Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme mzima wa Ahasuero, yani watu wake Mordekai. Unaweza ukaona jinsi ambavyo roho ya kishetani ilivyokuwa mbaya. Hamani alikosewa kidogo kwa akili yake mwenyewe na Mordekai, lakini hakukosewa. Alipopandishwa cheo alitaka watu wote wamsujudie. Mordekai anafahamu anahitaji kusujudiwa ni Mungu Baba wa mbinguni peke yake. Mordekai hakumsujudia yule Hamani. Hamani akachukia, akasema okay, huyu anayekataa kunisujudia ni kabila gani? Akamwambia huyu ni Mwisraeli, Myahudi. Sasa ni hivi, naenda kuua Wayahudi wote. Nazungumza na adui anayetenda kwa akili. Anatendaje? Alichokifanya, alienda kwa mfalme. Akamwambia mfalme, na mfalme akaandika waraka. Kwa Waisraeli kule angesema mfalme amesema tarehe 13 mwezi wa 12 tunakufa. Ndio maandiko yanavyosema. Kwamba tarehe 13 ya mwezi wa 12 kuangamiza wote na kuwafisha wote. Ndio Biblia inavyosema. Kwa Waisraeli walijua, yani mfalme kwa wangemsagia meno mfalme, wangesema hadi mfalme mpumbavu sana, Mungu muue kabisa mfalme. Lakini aliyetenda sio mfalme, anaitwa Hamani, yuko tu pembeni. Nazungumza kwa habari ya adui anayeweza kumtenda mtu kwa akili. Adui yao hakuwa mfalme, alikuwa ni Hamani. Sasa omba Mungu akupe kumjua huyo adui. Mordekai alipomjua alimwambia Esther. Waisraeli walishughulika kiroho na yule adui yao na si mfalme. Kilichofanyika, Hamani alikuja akafa yeye na Waisraeli wakapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kumfanya huyo adui akaondoka yeye na wewe ukapona ukawa salama. Kama yuko adui anayekutenda kwa akili, basi Mungu akamtoeshe na mahali pake pasionekane kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndivyo ambavyo Biblia inasema. Kwa hiyo wana wa Israeli walijua mfalme huyu ni mtu mbaya sana. Yaani mfalme ameleta waraka sisi tuuawe. Yaani mfalme hafai kabisa. Wangemlani kila neno, lakini nakwambia mfalme wala hakuwa adui yao. Kulikuwa na adui aliyeamua kuwatenda kwa akili. Anaitwa Hamani. Tumeanza na andiko ambalo linasema Farao anasema tuwatende kwa akili wasiongezeke, tuwawekee wasimamizi, tuwatese.
Na ndicho ambacho alikifanya kwa muda mrefu. Ndio maana unaona Musa anavyozaliwa kuonekana kwake ni mtihani sana. Ni kwa sababu gani? Amezaliwa kipindi ambacho jamii yake inatendwa kwa akili na hawajui. Sasa Mungu akusaidie wewe. Kama yuko wa namna yote anayetokana na shetani anayejaribu kukutenda kwa akili, leo mtangazie mwisho wake na huo mwisho utakuwa. Kama yuko adui anayekutenda kwa akili sana, haujui kwamba yeye ndio adui yako. Haufahamu. Wewe unadhani tena huyo unaweza ukajikuta unamwambia mambo mengi, nisaidie hiki, kumbe ndo adui. Anakutenda kwa akili. Waisraeli walijua mfalme ndo adui yao, kumbe adui yao ni Haman. Sasa omba Mungu akupe kujua. Lakini jambo la pili, omba Mungu akupe kuzijua hizo hila. Hizo hila wanazozipanga, omba Mungu akupe kuzijua. Lilitokea pia kwa Waisraeli kipindi cha Danieli. Katika Danieli sura ya 6, ukisoma mstari wa 4 hadi wa 7, unaona watu fulani ambao waliamua kumtenda Danieli kwa hasira, kwa akili sana. Lakini Danieli akajua hila zao. Walichosema ni hivi tu, mfalme wala hakutaka kutengeneza sanamu. Mfalme Nebukadnezar hakuwa na habari, Mfalme Dario hakuwa na habari ya sanamu. Hakutaka iwepo sanamu ili watu waisujudie. Hakutaka watu watengeneze ratiba ya kipindi ambacho wakipiga makengele, wakipiga ile nani yao, taarifa yao ya kwenda kwenye ibada, watu wasujudie wakati huo. Hakuwa na huo mpango. Lakini Biblia inasemaje? Soma Danieli sura ile ya 6. Tasoma mstari wa 4 hadi wa 7. Danieli sura ya 6 mstari wa 4 hadi mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi. Danieli sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 7. Biblia inasema, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala hakuonekana na kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu za kumshtaki Danieli huyo tusipojua katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Kuna mambo mengi walimueleza pale, lakini walichomueleza ni kwamba mfalme, tunataka wewe uwe mkubwa zaidi kuliko ulivyo sasa. Tunataka ifike hatua utengeneze kitu ambacho watu watakiabudu. Unajua mfalme ni mtu mkubwa sana. Wakamjaza ujinga Dario wale watu, wakampa maneno, lakini adui yao anaitwa Danieli. Kwa Danieli angejua yani Dario kweli analeta sheria za kipumbavu, kumbe ni mawaziri na maamiri, ndio Biblia inavyosema. Kwa akamwambia umekuwa mtu mkubwa sana sasa hivi, sasa ifike hatua yani kabla watu hawajaanza kukuabudu wewe, waabudu kwanza sanamu. Tengeneza sanamu, alafu yani nchi nzima katika ufalme wako ikipigwa tu filimbi, mbiu ile ikitangazwa, watu wote hata kama uko barabarani unasujudia. Unasujudia sanamu iliyotengenezwa. Wale watu wakasema ngoja tumtende kwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli akawagundua. Biblia inasema akaingia kwenye maombi ya kufunga. Danieli akawa akifunga, alafu anapiga magoti kuelekea mji wa Mungu Yerusalemu. Na ndio pale tunaona kuna vitu vingine Mungu anatenda kumwepusha. Waliamua kumtenda kwa akili. Angemlaumu mfalme, lakini mfalme alijazwa ujinga na watu ambao wana chuki na Danieli. Kwa wako maadui wanaweza kabisa wakaamua kukutenda kwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye vita ya kiroho usimhurumie adui wa ulimwengu wa roho. Kama ulijui hili lishike leo. Kwenye vita ya kiroho usimhurumie adui wa ulimwengu wa roho. Ndio maana ukisoma maandiko, waliokuwa wakiomba zamani hawakumhurumia adui wa kwenye ulimwengu wa roho. Hawakumhurumia adui wa kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu adui wa kwenye ulimwengu wa roho huhitaji kumhurumia. Kuna watu wanachanganya mambo. Wanachanganya mambo. Sasa usichanganye mambo. Adui wa ulimwengu wa roho unapambana naye. Adui wa kwenye ulimwengu wa roho ni vita ya kiroho. Vita ya kiroho ina mambo mawili tu, kushinda au kushindwa. Haina sare wala draw. Hiyo ndio vita ya kiroho. Amekushinda, umemshinda. Amekushinda, umemshinda. Sasa kama ni vita ya kiroho, usimuone aibu adui wa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana katika maombi unaona akina Daudi wakiomba maombi magumu sana.
Moja wapo ukisoma Zaburi ya 40 mstari wa 14 kwamba waangamie wafezeheke pamoja wanaoitafuta nafsi yangu. Yaani anaomba maombi ya kuangamiza adui zake. Ukisoma Zaburi 71:15 sema waangamie na watoweke pamoja, wawe katika hali ya ukiwa. Hao wanaosema ole, hao wanaosema wewe, wale wote maadui zake. Anaomba kwa namna hiyo. Kwa hiyo vita ya kiroho, hakikisha adui hakushindi, kwa sababu ama umshinde ama akushinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hii nataka ukaitumie wewe kwenye maombi yako. Kama yuko adui anayejaribu kuharibu maisha yako, kuna maeneo mengine Mungu anasema utakuwa juu tu wala hautakuwa chini. Si Biblia inasema hivyo? Yaani kusudi la Mungu wewe juu usiwe chini. Kwa nini ukabwe kabwe? Kuna watu labda siri zao utakuta anakabwa usiku, napiga makelele usiku, sababu vipi anaomba au kumbe hata uombi, umedakwa, umenasa mtamu fulani hivi. Kwa nini huyu adui akutende kwa akili fika hatua hiyo? Nimekushuhudia watu wa Mungu wengi wakizungumza vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapoenda kumalizia tu, kuna watu wengi wa Mungu nimewahi kuzungumza nao. Kuna mtu mmoja aliniambia hivi, aliona kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu anakuja, ni binti huyo. Alipokuja akasema nakichukua kizazi chako. Akaona kabisa kuna kitu kinatolewa tumboni. Alipoingia kwenye ndoa uzao ukasumbua sana, lakini aliona. Mtu mmoja akaota tu ndotoni, akaona kuna chula amekuja kwenye mguu, akaingilia hapa, akaingia hivi. Chula ameona ndotoni hapa, ndoto tu, ndoto tu. Baada ya miezi mitatu alimkata mguu, mguu ulioza. Ni mtu wa kanisani, najiuliza imekuwaje? Wakati mwingine kuna adui anayekutenda kwa akili. Lazima tuwe watu wa maombi, tupambane na kila ambacho tunakiona. Kila ambacho unaona kwenye ulimwengu wa roho, usiseme sasa sintafunga kesho. Wakati mwingine anza hapo hapo kuomba. Hata kama uko njiani katikati ya watu, ukisikia mzigo sema kwa jina la Yesu naharibu ngome za shetani mahali kokote ambako jina langu linatajwa, kwenye madhabahu za kichawi, madhabahu za giza, hata kama watu watakushangaa. Mtu wa rohoni lazima awe mtu wa rohoni tu, na mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya rohoni. Tunaweza tukaanza kuomba hapa, kuna mwingine mpaka kagalagala, mwingine atasema une vipi mshamba, wewe ndio mshamba. Kama anaomba katika roho, kanasa katika connection ya Roho Mtakatifu, halafu muite mshamba, wewe ndio mshamba ambao unashangaa shangaa wenzako akipambana kiroho. Watu wa Mungu, ujumbe wangu ni huo. Ujumbe wangu ni huo. Nisema nitatumia nusu saa hii kwa ajili ya kitu hiki. Tunaenda kuomba sasa. Tuna kama dakika 5 za maombi. Tutaomba wenyewe, alafu kama kuna mtu atakuwa anahitaji atakuja hapa mbele, tutaomba pia. Unapambana na vitu vingi kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mengine unayaona hata hujui, lakini usipuuzie. Usipuuzie. Kwa sababu gani? Mungu amekuamini. Kama analifunua jambo kwako, maana yake anataka wewe pia uwe sehemu ya suluhisho, uwe sehemu ya matengenezo. Kama wako maadui wanaokutenda kwa akili kama walivyofanywa Waisraeli. Kwa Waisraeli inawezekana kwa miaka mingi kabla ya kuzaliwa Musa, wao walikuwa wanadhani mimba imetoka siku ya kujifungua. Kumbe hapana. Farao amesema tuwatende kwa akili, tuweke wasimamizi, na ndio alichokifanya. Ndio Biblia imesema hivyo tuliposoma. Kwa wangesema tu mimba imetoka, mimba hii imeharibika tu, kumbe kuna anayemtenda kwa akili. Unaweza ukatabika na jambo fulani, ukatabika na ugonjwa, kumbe kuna anayekutenda kwa akili. Unapiga pepo lakini hujui kumbe yule pepo anatumwa. Hujamgusa mchawi anayetuma pepo. Hujamgusa huyo kigagula, huyo agent wa shetani, huyo anayerusha mishale. Wewe unang'ang'ana na mshale alafu kuna anayeurusha. Anayo 50. Anakurushia, unautoa, unashuhudia na kushuhudia nimepona kabisa, alafu baada hapo tena tatizo linarudi. Mshale mwingine umeletwa na hujui. Sasa kadiri ulimwengu wa roho, lengo langu upanue fahamu zako. Kwamba wakati mwingine unapiga farasi na mpanda farasi kama Biblia inavyosema. Ushaisoma hilo andiko? Kwamba farasi na mpanda farasi. Wakati mwingine ufanyike lungu la Bwana na silaha za vita vyake. Usikubali kwenye ulimwengu wa roho, usikubali ashinde yeyote anayetumika kichawi. Hata kama ana nguvu kushinda watu wote kwenye taifa, kwenye ulimwengu wa kichawi. Hata kama anajiita ni malikia wa kuzimu, hata kama ana cheo cha mfalme cha malikia kwenye ulimwengu wa roho, hawezi kukushinda wewe kama una Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Hawezi kukushinda wewe ambaye umeokoka na unasema unalitaja jina la Yesu.
Kwa nini tunateseka? Kwa nini tuteswe na wachawi na waganga? Bwana Yesu asifiwe sana. Binafsi mimi sijawahi kukabwa, nasema ukweli. Sijawahi kukabwa. Lakini watu wa Mungu wengi nimekabwa leo bana. Najiuliza nawezaje kukukaba huyo pepo jinamizi anatoka wapi? Kwa nini uteseke na vitu vinavyotoka na wachawi? Yaani mchawi akutishe. Akutishe tutaona, halafu kweli uone. Ukimbie nyumba yako eti leo silali nyumbani, naenda kulala kwa jirani. Kuna mama fulani macho yake mekundu amesema tutaona. Huhitaji kumwogopa anayetumika kishetani. Huhitaji kumwogopa anayetumika kishetani. Huhitaji kumwogopa anayetumika kishetani. Katika jina la Yesu kuna ushindi. Naomba tusimame. Tunamwabudu Mungu, halafu tuingie kwenye maombi. Inawezekana napambana na wale ambao sio wenyewe. Mungu naomba ukanisaidie sasa wakati huu. Nataka nikashinde hii vita katika jina la Yesu. Nataka nikashinde hii vita katika jina la Yesu. Utaenda kushinda katika jina la Yesu Mwokozi wetu aliye hai. Anakutengenezea ajali. Eti anasema tumtende kwa akili kwa kumletea mkosi. Kwa kumletea ajali. Tumtende kwa akili, huu mwaka anunui kiwanja. Huu mwaka hapana. Katika jina la Yesu inawezekana. Kama Biblia inasema tunaweza mambo yote katika yeye atutaye nguvu, kwa nini tusiyaweze? Tusiweze? Kwa nini tusiweze? Kwa nini mchawi akuzuie kuingia kwenye ndoa? Kwa nini akuzuie kuingia kwenye ndoa? Kwa nini akuzuie kuingia kwenye ndoa, agent wa shetani? Wewe unalitaja jina la Yesu, wao wanataja magari. Wewe unataja jina la Yesu, wao wanataja vitu vyao. Hebu leo iwe ni siku ambayo kuna ushindi wako unautangaza. Ukatoke hapo ukiwa umetangaza ushindi, na huo ushindi unaenda kuwa katika jina la Yesu aliye hai. Kuna wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama oh Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna. Ni wewe utoshaye, wewe una nguvu Baba wa mbinguni, ni nani kama wewe Baba wa mbinguni? Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama ni wewe unaweza, wewe unaponya Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba. Imba katika roho, imba katika roho. Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama. Nenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Yesu Mwokozi mfalme mkuu. Danieli akajikuta kwenye wakati mgumu kwa sababu ya maamiri na mawakili wanaomtenda kwa akili. E Bwana, kama yuko adui anayenitenda kwa akili ili kunyamazisha huduma, anayenitenda kwa akili ili kuharibu ndoa, kuharibu maisha, kuharibu uchumi, anayetenda kwa akili ili kuharibu afya njema, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, e Mungu Baba, kamfunue adui huyo, kamfunue adui huyo, kamfunue adui huyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kamtoweshe huyo adui kwenye ulimwengu wa roho, akatoweke na mali pake pasionekane, akatoweke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Adui anayerusha mishale ya magonjwa, adui anayerusha mishale ya ajali, akatoweke na mali pake pasionekane, akatoweke na mali pake pasionekane katika jina la Yesu. Endelea kuomba, omba, omba, omba. Kama yuko anayekutenda kwa akili ili kuvunja uchumba wako, anakutenda kwa akili ili kuharibu ndoa yako, kuivunja ndoa yako, Anakutenda kwa akili ili kuharibu maisha yako. Hebu leo mbele za Mungu aliye hai, umekuja kwenye ibada hii kwa faida na si kwa hasara. Tangaza ushindi wako, tangaza amani, tangaza baraka, tangaza ushindi wa mbinguni katika jina la Yesu. Huyo adui awe ni mchawi, mganga, mshirikina, mkuu wa anga, mkuu wa giza, na mipango yake ya siri yote ikatoweke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila ajenda za kichawi, ajenda za kiganga, ajenda za magonjwa, ila za kipepo za kila namna, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akupe ushindi. Mungu wa mbinguni akupe ushindi. Mungu wa mbinguni akupe mshindi dhidi ya wachawi wote, dhidi ya wakuu wa anga wote, mapepo, nguvu za kila namna, kila mateso unaoteseka kwayo, kama wako wanaokutenda kwa akili, Mungu Baba akukumbuke leo. Mungu Baba akupe neema yake leo. Utoke kwenye ibada hii umeshinda kwa jina la Yesu Kristo. Utoke kwenye ibada hii ukiwa na nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuombaomba, wewe ndio unajua unapitia hatua gani. Kama hujui wewe sema, Baba Mungu nikuone kwenye uzao. Kama yuko anayenitenda kwa akili kwenye uzao, akatoweke na mahali pake pasionekane. Baba Mungu nikuone kwenye uchumi, nikuone kwenye afya, nikuone kwenye kazi yangu, nikuone Baba kwenye biashara yangu. Kama yuko anayekuja kuloga eneo la biashara, anakuja kutambika eneo la biashara, anakuja kurusha vitu eneo la biashara, Yesu Mwokozi, mfalme mkuu, ninakuita leo, uliye Bwana wa mabwana, uliye Mungu wa uzima, uliye mweza yote. Baba nione uzima wako. Yesu nione ushindi wako. Yesu akumbuke ndoa yako. Yesu akumbuke uchumi wako. Yesu akumbuke maisha yako. Yesu akumbuke, awatoweshe maadui wa siri wote. Kama unalohitaji karibu hapa mbele. Wastahili Yesu. Karibu mbele, karibu mbele, karibu mbele. Wakatoeke kuanzia leo na mahali pao pasionekane, maana wewe unastahili Bwana. Baba kampe ushindi wa kimbingu, neema yako ikamfunike kwa jina la Yesu aliye hai. Akashinde na zaidi ya kushinda sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu Mwokozi, hakuna aliye kama wewe na hakuna aliyekukimbilia wewe akaibika. Kama wako wanaomtenda kwa akili kwa habari ya afya yake, kwa habari ya maisha yake, hao wanaomtenda kwa akili wewe unawajua, wakatoke leo kwa jina la Yesu aliye hai. Wakatoke leo kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, kamtendee sasa, akafunguliwe sasa, akashinde sasa, atoke kwenye kamba za mauti, kamba za majoka, kamba za mapepo, kamba za majini, akatoke kwa jina la Yesu aliye hai. Baba kamkumbuke, kamtetee. Bwana Yesu Mwokozi, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliyekukimbilia wewe akaibika. E Bwana, namleta mtumishi wako huyu, kama wako wanaojaribu kumtenda kwa akili, kawatoshe Baba, wakatoke waachie maisha yake, wakatoke waachie nyumba yake, wakatoke waachie ndoa yake, wakatoke waachie uzao wake, wakatoke waachie maisha yake kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu kamkumbuke, Bwana Yesu kamtendee, kila ila ya shetani ikatoke kwa jina la Yesu aliye hai. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni Alfa na Omega na mwanzo na mwisho. Ninamleta mtumishi wako huyu mbele zako, e Bwana. Kama wako wanaomtenda kwa akili, ninatangaza leo kuingoa mishale yao, wakatoke leo, wakatoke leo, wakatoke leo, wakatoke leo, afunguliwe leo, awe huru leo kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe unayemtesa huyu, ewe unayemtesa huyu, kwa namna yote ile, moto wa jina la Yesu, moto wa jina la Yesu ukakutoshe, ukakutoshe. Saa ya kuwa huru ni saa ya kuwa huru. Nasema ni saa ya kuwa huru. Nasema ni saa ya kuwa huru. Saa ya kuwa huru ni saa ya kuwa huru, ni saa ya kuwa huru, ni saa ya kuwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ni saa ya kuwa huru. Ewe uliyemshikilia, ewe uliyemshikilia, mwachie, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Moto wa jina la Yesu, moto wa jina la Yesu, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka ndani maisha yake, yachie maisha yake. Ya kama wako wanaomtenda kwa akili kwenye eneo lote la maisha yake, kama wanamtenda kwa akili kutesa ndoa yake, kutesa maisha yake, wanamtenda kwa akili kuzuia uzao, hao wanaomtenda kwa akili na watangazia leo kwa moto wa jina la Yesu, wakatoke na mahali pao pasionekane tena. Moto wa damu ya Yesu, akafunguliwe, akafunguliwe, ni saa ya kwake, akafunguliwe, ni majira ya kwake katika jina la Yesu. Bwana Yesu kamkumbuke sasa, Bwana Yesu kamkumbuke sasa.
Kila ajenda za shetani, kamba alizofungwa, ninamfungua kamba zote zilizotengenezwa kwa maneno ya watu, za watu waliomlani, hizo kamba zote ninamfungua hizo kamba, ninamfungua hizo kamba, ninamfungua hizo kamba kwa jina la Yesu aliye hai. Ni saa yake Baba, saa yake Baba. Biblia inasema kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Baba, naomba wakati wa kulia ukapite, ukaje tena wakati wa kucheka. Bwana Yesu, kaulete wakati wa kucheka. Kaulete wakati wa kucheka Baba. Kaulete wakati wa kucheka Baba. Tengeneza kila eneo lake ambayo inahitaji matengenezo yako kwa jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, hakuna aliye kama wewe. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna aliye kama wewe. Mtumishi wako huyu namleta mbele zako e Bwana. Kama wako wanaomtenda kwa akili, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya uzao, maisha yake au uchumi, hao maadui wakatoke kwa jina la Yesu aliye hai. Namwombea uzima wa kimbingu, namwombea ushindi kuanzia leo. Hila za shetani za siri zikatoke kwa jina la Yesu. Baba, kampe maisha marefu, kamlinde, kamokoe. Neema yako Mungu Baba ikamfunike kwa jina la Yesu aliye hai. Nakushukuru Bwana Yesu, umetenda. Baba, mkumbuke mtumishi wako huyu. Unapozuru wengine Yesu kamkumbuke. Unapozuru wengine Yesu kamkumbuke. Unapozuru wengine Yesu kamkumbuke. Unapozuru wengine Yesu kamkumbuke. Kwa jina la Yesu aliye hai. Maisha yake akabadilishwe sasa, akawe mtu mwingine kama neno lako linavyosema kwamba alipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu akawa mtu mwingine, akawe mtu mwingine. Damu ya Yesu inayo mema, ikanene mema kwake. Ushindi wa kimbingu ambatane naye kwa jina la Yesu. Baba, gusa maisha yake. Yesu, gusa maisha yake. Yesu, gusa maisha yake. Yesu, gusa maisha yake kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana Yesu, mtende sasa ni hitaji lake. Baba Mungu, asante. Katika jina la Yesu namleta mtumishi wako huyu mbele zako. Yesu, Yesu, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mtenda maajabu na mtenda miujiza. Namwombea neema yako, kama wako wanaomtenda kwa akili wakatoke na mahali pao pasionekane. Ushindi wako Baba uambatane naye kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako ikamfunike, akashinde na zaidi ya kushinda. Kampe maisha marefu Bwana. Kila ile ya shetani ikatoke kwa jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu. Yes, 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 yes. Yes, hakuna aliyekukimbilia wewe akaibika. Yesu, naomba ukamtetee. Kama kuna kifungo cha shetani, na kivunja kwa jina la Yesu. Kiwe ni kifungo cha chuma, cha shaba, na kivunja kwa jina la Yesu. Baba, kamkumbuke sasa. Yesu, kamfungue sasa. Damu ya Yesu inenayo mema, inenayo mema, ikanene mema. Ni saa yake ya kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ni saa yake ya kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ewe uliyemshikilia huyu mwachie kwa jina la Yesu. Uliyeshikilia maisha yake yaachie kwa jina la Yesu. Uliyeshikilia mwili wake kaachie kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa toka kwa jina la Yesu. Kila pando la shetani likatoke kwa jina la Yesu. Baba, ni saa yako kumtendea, kamtendee, kamkumbuke kwa jina la Yesu. Baba Mungu, asante kwa neema yako. Ushindi wa mbinguni uambatane naye. Na achilia damu ya Yesu ndani yake. Yesu kamtendee sasa. Kila kifungo cha siri, maadui wanaomtenda kwa akili wakatoke kwa jina la Yesu. Kaonekane wewe Bwana, kaonekane wewe Baba. Huyu ni mtumishi wako Bwana. Wepo wako, nguvu zako na neema yako ikamfunike kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu kamtendee sawa na kiu ya moyo wake. Baba, katika jina la Yesu, kila pando usilolipanda wewe huwa linang'olewa. Ninang'oa kila mapando ya shetani kwa mwenye mwili huu. Baba, damu ya Yesu inenayo mema ikanene mema. Damu ya Yesu inenayo mema ikanene mema. Damu ya Yesu inenayo mema ikanene mema. Mapando ya shetani yote yakang'oke awe huru. Mapando ya shetani yakatoke awe huru. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Jina lipitalo kila majina. Jina ambalo likitajwa moto unashuka. Moto unashuka kuangamiza kazi za shetani. Baba, mkumbuke, mtetee kwa jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu namleta mtoto huyu mbele zako. Kila pando usilolipanda wewe naling'oa kwa jina la Yesu. Namwombea maisha marefu na ulinzi wako. Baba, kamfunike maisha yake na yafunika kwa damu ya Yesu. Kama kuna pando la shetani likatoweke mahali kokote adui anamtenda kwa akili, asimtende kwa akili. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu kamtendee Bwana. Yesu kamtendee Baba. Kila hila ya shetani kanyamaze kimya. Baba Mungu, asante kwa neema yako. Mtoto huyu mzuri na mkabidhi mikononi mwako. Namwombea ulinzi wako na uzima. Kutana naye Baba kwenye maisha yake, akuone wewe.
Damu ya Yesu inenayo mema ikanene mema kwake. Kamlinde Baba, kamtetee. Neema yako ikamfunike kwa jina la Yesu. Kampe maisha marefu, kamlinde. Kila vitisho vya shetani vikatoke kwa jina la Yesu. Uwepo wako Mungu ambatane naye kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mtoto huyu namkabidhi mikononi mwako. Kamlinde, kamuokoe, kampe maisha marefu. Baba, madhabahu yako ikamfuatilie, akakutukuze kwenye siku za maisha yake. Namwombea neema na uzima, akili nzuri na fahamu. Kila ila ya shetani ikatoweke, uwepo wako Mungu ukamfunike. Damu ya Yesu inenayo mema ikanene mema. Baba, asante maana utamlinda, utampa maisha marefu na atakuwa salama. Malaika wako afanye kituo kwenye maisha yake na kumlinda kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu namleta mtumishi wako mbele zako e Bwana. Kila ile ya shetani ya siri inayotenda kazi kwa siri, kuharibu chochote kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye uzao, mahali kokote kwenye eneo la maisha yake, huyo adui akatoke anayetenda kwa siri, akatoke na mahali pake pasionekane tena. Ninaomba ushindi wa mbinguni kwa ajili yake. Ninaomba ushindi wa mbinguni kwa ajili yake. Ninaomba ushindi wa mbinguni kwa ajili yake. Baba, kutana naye kwenye maisha yake, kutana naye kwenye ndoa, kwenye biashara, kutana naye Baba kwenye kile eneo la maisha yake, akuone wewe. Mipango ya adui ikatoke kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu kamkumbuke, kamtendee kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Yesu astahili sana, hakuna kama wewe popote.
Bwana, wastahili Bwana, wastahili, oh, wastahili,
Oh, tuimbe kwa sauti. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili,
oh, wastahili,
wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili.
wastahili.
Mshukuru Mungu amejibu maombi yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Bwana kwa neema na uzima. Asante Baba kwa upendo wako ulio mkuu sana. Pokea sifa, heshima na utukufu. Hakuna aliyekukimbilia wewe akaibika. Bwana Yesu, onekana na dhihirika. Tenda maajabu, tenda Bwana kwa utukufu wa jina lako. Kutana na maisha ya kila mmoja, kutana na maisha ya kila mmoja. Badilisha maisha yake Bwana, mpe moyo wa ibada, akuabudu wewe kwa upendo na nguvu, katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu wetu unayetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi yako. Amen.